Ya kuzima internet walianza kutekeleza mauaji makubwa ya kutisha. Walipiga watu risasi, hawakupiga ili wajeruhi, walipiga ili waue. Waliwapiga risasi za vichwa, waliwapiga risasi za shingo, waliwapiga risasi za tumbo, waliwapiga risasi za vifua. Haya ni maelekezo sio ya kujeruhi, haya ni maelekezo ya kuua. Walitumia risasi kubwa ambazo hakustahili kuzielekezea kwa binadamu. Ukiangalia binadamu ana matundu makubwa ya risasi, mashimo makubwa ya risasi kwenye vifua vyao, miguu yao, vichwa vyao, na kila ambaye alipigwa risasi maeneo ya tumbo, kifua, shingo na kichwa alipoteza maisha pale pale alipopigwa risasi. Baada ya kutekeleza mauaji haya, walianza kuficha baadhi ya miili.
Nyanda Juma,
Magese Studio.
kambi la mafundisho, kituo cha kunyoshea wajinga 25 2025 babu wamenyea kwenye kambi la jeshi, acha wazoe kwa mikono. Kimbunga cha Shinyanga boy, nyakati za tembo dume. Kile kile kimbunga cha Shinyanga boy bwana kimerejea. Wataisoma safari hii, watenda maovu taijua kweli tu. Mr. Mbuga wa Mbuga, mwambie Sena Boy kwamba safari hii ndo muda wa kuchinja mizoga, kutembeza rungu kwa kenge. Nipo na producer nambari 1 bwana, mwite Magese OG kutoka pande za Shinyanga Boy Class International, mwamba wa Class International, Mwigumbi moja bwana. He bwana, nipo na wasanii safari hii. Mlipewa kipaji cha kuimba kuelimisha jamii au cha kutukana jamii? Mimi ndo msafisha mizoga yote. Kambi liko huru, karibu wajinga. Watu wanaimba mambo ya ajabu. Mara mtoto tepetepe, mara mtoto karoa. Ulipewa kipaji cha kuongelea matusi au cha kuchafua jamii? Msanii ni kioo cha jamii, imba kuelimisha watu, sio kutukana watu, kudhalilisha jamii. Ndo yule yule mzee Masasa Nyanda Juma mlima mrefu babu. Jeshi wa Rarahoi, mwendo kasi babu 2025. Niite Simba dume, kifaru dume, tembo dume, mnyama asiyoulizwa serikali wa sakavumbi, sokwe dume, mnyama wa kusafisha mizoga. Rusambagura Zedoni, msalimie Magodi Zedoni, mwambie asikilize kazi ya mdogo wenu. Mmeshatuma mwanaume kwenye hii kazi. Ndio maana mimi ni mara chache sana kunikuta nacheza game na kunguru. Taratibu mwanaume. Watu wamekuwa na kiburi cha madaraka kwenye hii nchi, kwenye hii dunia. Kipindi mtu anatafuta kazi fulani, anakuwa mnyenyekevu kweli kwa wananchi, yupo razi kupiga magoti, anawaomba wananchi wamchague, awafanyie mema, aje apate hiyo nafasi, apate hiyo kazi. Anaanza kunyanyasa wananchi, kiburi cha madaraka, na anasema kwamba mtanifanya nini? Jeshi lipo litanilinda. Kumbuka, unapofanya unyama hadharani, wananchi watabaki wanalia wakisikitika, majonzi makubwa. Lakini kumbuka, Mwenyezi Mungu ipo siku atalipa. Fikiri sana, madaraka yana mwisho wake, maisha yanaendelea. Ndio maana unaweza ukafilisika na maisha yakaendelea, unaweza ukaumwa na ukapona, maisha yakaendelea. Fikiriani sana ndugu zangu, ndo kile kile kimbunga cha Shinyanga Boy. Msemo wangu ni ule ule 25 kuelekea 26, wakopeshe vitu vyote na sio kitanda wanacholalia.
Unaweza ukahamisha vitu vyote na sio nyumba unayoishi. Magese OG wafikishie habari pande zote za dunia, waambie mimi ni nguzo ya chuma isiyoteketezwa kwa moto. Nipo, wajichanganye waone. Watu wanatenda mambo ya ajabu ajabu, alafu wanataka wapigiwe makofi. Puzi gani huo? Ushenzi gani? Mnaua watu ambao hawana hatia chini ya jua. Mnaua viongozi wa kesho. Mnaua madokta wa kesho. Mnaua walimu wa kesho. Watu ambao hawana hatia yoyote mbele za Mwenyezi Mungu, kisa upate nafasi fulani. Mkono wa Mungu unawahusu. Jehenamu inawahusu. Maana yake mmekuwa na kiburi cha madaraka. Taratibu mwanaume. Kimbunga cha Shinyanga boy babu. Elephant dume, lion dume. Kifaru dume au sokwe dume. Vitu vya ajabu sana. Wasanii kila siku wanafanya mambo ya ajabu ajabu, alafu wanapigiwa makofi. Fulani ndo mwamba zaidi. Ushenzi mtupu. Mjipange sana, mjipange sana. Nilishawambiaga mimi waga sibakizi mfupa babu, na saga na mifuba. Taratibu mwanaume. Wapi Mr. Daddy? Huyu ni mwana Simba lialia kabisa. Msalimie mke wako hapo, mwana Daudi. Nipo na watenda maovu. Watu wanafanya maajabu, alafu wanasema kwamba usituambie, usituonye, tutakumaliza. Chezea maji yakiwa kwenye kikombe tu na sio kwenye bahari au kwenye mto. Watisheni wasanii wengine na sio mimi. Aliyewadanganya kwamba Simba dume anacheza na vifaranga vya bata ni nani? Piga kazi, piga kazi. Usiishi kwa kubabaishwa na mwanadamu mwenye miguu miwili. Mimi na wewe ambaye una madaraka upo juu, sote sisi ni washenzi tu mbele za Mwenyezi Mungu. Majigambo ni chini ya jua. Kwa Mungu wote tuko sawa. Tembelea kwenye gari, paa angani kwenye ndege, endesha pikipiki. Mimi naendesha baskeli. Kaburi inatusubiria babu. Jichunguze sana. Wapi Mr. Njona wa Njona? Msalimie DJ Isa toka pande za Nzega Tabora. Wapi Chirisanti? Wasalimie Mpanda Katavi. Mzee Master Sanyanda Juma mlima mrefu. Jeshi wa Rarahoi baba. Mwendo kasi baba 2025. Nite Simba dume, kifaru dume, tembo dume, mnyama asioulizwa, serikali ya wasaka vumbi, jeshi la anga lisilopambana na vifaranga, komando wa vita. Shawambiaga kambi liko huru, karibu wajinga. Hey. Chezeni na mpira, msicheze na kipaji changu. Msicheze na karama aliyonipa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtu wa kawaida sana kwenye macho ya nyama, lakini kwenye macho matakatifu mi sio mtu wa kulinganishwa na vifaranga vya bata. Dharau sana hizi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala Tanzania mnamo mwaka 1964 na akaachia madaraka mnamo mwaka 1984. Haikuwahi kutokea majanga kama haya.
Ya kumwaga damu za watu ambao hawana makosa yoyote mbele za Mwenyezi Mungu, na mnataka mpigiwe makofi. Wao upuzi pembeni babu, ushenzi pembeni. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Na kuna watu wamelaaniwa ila hawajijui tu, wao na wazazi wao na ukoo wao. Mkono wa Mungu unawahusu. Kiburi cha madaraka kimetawala kwenye hii dunia. Watu kujilinganisha na Mungu, wanajiona Mungu mtu, na wanataka wampangie Mungu cha kufanya kama vile walimsaidia kuumba mbingu na nchi. Wao upuzi na ushenzi weka pembeni. Mwamba wa Shinyanga boy. Waambie bwana hivi, hatuogopi kufa, ila siku ya kufa tuitambui. Bila shida. Wapi Mr. Benjamin Gimbui? Wafikishie habari hiyo mizoga. Hii ni mitambo mipana babu, sio ya kulinganishwa na vifaranga. Mnataka kufahamu kilichomkuta mzoga wa Nyamongoro? Aliyejiita sijui mjukuu wa nani nani, Rusambagura Zedoni, mfikishie hii. Waambie mimi nipo. Watu tumeanza kitambo 2005 kwenye game la mziki, unanidisi kijana wa juzi tu. Fikiri sana. Heshimu mziki na mziki utakuheshimu. Heshimu sanaa, sanaa itakuheshimisha. Kuna tofauti mkubwa sana mtu aliyeitafuta sanaa na mtu ambaye ametafutwa na sanaa. Mimi sanaa imenitafuta na sio nyinyi ambao mnaitafuta sanaa. Kilieni sana. Wapi Mr. Pascali toka pande za Ngokoro Shinyanga hiyo. Wape hiyo. Komando wa vita Mr. Kamunya, waambie Katoro kwamba ni muda wa kuchinja mizoga huu. Mungu ndo atakaye amua hii vita. Meakanyaga, acha wazoe kwa mikono. Taratibu babu. Jina la Mwenyezi Mungu lazima liheshimiwe tu. Maana yake Mwenyezi Mungu ndo muumba mbingu na nchi, hapangiwi cha kufanya. Hicho kiburi cha madaraka sasa. Tengenezeni dunia yenu. Taratibu mwanaume. Wapi Mr. Nico? Wasalimie sana mashabiki zangu, waambie tupo pamoja. Taratibu mwanaume. Wasanii mjipange sana. Muwe mnafikiria cha kufanya. Sio kuropoka ropoka tu kwamba mimi sijui nimekuwa msanii wa aina gani. Mziki sio sifa kwenye jamii. Mziki una heshima zake, lazima uheshimiwe. Asanteni sana.